Na mimi hapo niko kwenye kucheki tu, sifumbi macho.
Yeah. Mhm.
Sasa hapo nataka niingie moja kwa moja.
Yeah.
Ya. Sasa wakati akiomba ilibidi niingie sasa kwenye kitu.
Mm. Okay.
Nimchukue, nimzoe, niondoke naye kama alivyo.
Okay. Kama alivyo.
Nipite naye.
Ehe. Eh.
Lakini cha ajabu, kama dakika 30 hivi nikajikuta nimesha sweti, niko nje.
Mm. Mm.
Kwanza niliona mwanga mkubwa, akapita mwanga,
Mm. Mm.
nikajikuta niko nje.
Uko nje.
Yeah.
Ulikuwa ndani umejikuta nje.
Niko nje.
Aha.
Hata jamaa yeye na yeye alishangaa kuniona niko nje huko, alafu nimeshaanguka huko.
Mm. Okay.
Kwa sababu ni mtu mwenye upendo, jamaa kaja akawa ananipepea pepea hapo.
Yeah.
Umekuwaje? Umefanyaje? Umetokaje ndani?
Yeah. Mhm.
Nikasema sijui mashetani gani haya.
Eh.
Nikiangalia kule ndani naona kuna majamaa mawili yenye mabawa.
Mm. Ndani kwake. Okay.
Yanang'ara. Yamesimama tu hewani, hata hayakukanyaga chini. Ile yamo ndani.
Yamesimama. Mm. Mm.
Sasa kuingia mule ndani tena naona shida. Kwamba hayo majamaa labda ndio alionirusha.
Okay. Mhm. Yalikuwa kina nani hayo?
Wale walikuwa malaika.
Ah, ni malaika. Okay.
Lakini sio kama yale nilikuwa nayaona kule. Kwa sababu hawa walikuwa na mng'aro. Ukimwangalia tu hivi, ukikodoa macho yanakuwa kama yamemwagiwa pilipili.
Mm. Mm. Ah.
Jinsi yani ule mng'aro unavyochoma kwenye macho.
Tuna macho yako.
Yeah.
Okay. Mhm.
Basi nikamuaga rafiki kwamba sasa mimi naenda nyumbani, tarudi niwasalimie siku nyingine.
Mm. Yeah. Mm.
Akasema karibu, karibu kanisani pia.
Mm.
Ikabidi anisindikize.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Sindikize kwenda.
Yeah.
Wakati akinisindikiza, napo huko njiani, si nimemtoa kwao.
Yeah. Yeah.
Sasa tuko huko njiani.
Yeah.
Sasa yeye ametangulia, mimi niko nyuma.
Okay.
Naendelea kumchota kimvuli.
Okay.
Yeah.
Unahifadhi.
Na hifadhi.
Mhm.
Basi.
Mm.
Baadaye tulipoenda kulikuwa na mihogo wamepanda kwenye shamba lao.
Yeah.
Tulipotaka kuivuka mihogo, jamaa akasema sasa mimi narudi sasa.
Mm. Mm.
Uende salama. Yeye ni mtu wa maombi.
Okay.
Kaniambia tuombe.
Eh, kila sehemu maombi.
Kila saa ni kuomba.
Eh.
Basi
Eh.
ilibidi sasa tuombe, kamaliza kuomba jamaa, tukaagana.
Mm. Mm. Okay.
Yeye akarudi.
Ndio.
Wakati akirudi, mimi hapa tu kuna sehemu sasa kabla tukienda, kuna sehemu alisimama akakojoa.
Mm. Yeah. Ah, okay.
Ya, ilibidi sasa nipotee tena niingie kwenye kutokuonekana.
Yeah.
Nirudi pale kwenye mkojo.
Ah, utafute upate.
Ya, napo nikachukua.
Okay.
Kaenda sasa nyumbani.
Mm. Ah, pale nyumbani kwake, kwao, pale kwao ambako baada ya kufanya ile jaribio ikawa imetokea vile na wale watu walikuwa wamesimama hivi.
Kwao. Ya. Nimeshindwa. Ya.
Kwa muda ule ulijua ni malaika au baada ya kuwa umepita mambo mengi ndio ukaja ukagundua?
Hapana. Baada ya kutoka tena, baada ya kutoka kabisa huko nimeingia katika Ukristo, ndipo nikagundua.
Okay.
Lakini kipindi hicho nilijua tu nimezidiwa.
Ah. Na umesidiwa tu, labda tu naye ana madude yake makali huko.
Yeah. Yeah.
Ah.
Yes.
Ehe, baada ya kurudi nyumbani?
Nikajipanga vizuri sasa kwamba ngoja sasa nimtengeneze vizuri.
Ukiwa kila kitu ukimalizia nyumbani.
Kila kitu nikimalizia nyumbani.
Aha.
Nikatafuta udongo wa mfinyanzi, nikautengeneza kamutu, nikavichanganya na vile vitu vyake, mikojo yake, mate alipotema, nikavichanganya kila kitu, nikaweka madawa, nikamaliza, nikakiita jina lake kile kimdudu, kile kiudongo kile.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Eh. Kimdoli fulani cha udongo.
Kimdori cha udongo.
Mhm.
Kiuhalisia kama hakuna nguvu ya Mungu, kikitengenezwa kile, umekwenda, huwezi kubaki.
Mm. Mm. Huwezi kubaki. Okay. Mhm.
Nikamaliza, nikachukua sindano, nikakichoma.
Mm. Mm. Mhm.
Unapokichoma kile kidude kimdoli kile kule lazima augue,
Mm. Yeah. Ataanza kuumwa.
na aliugua kweli.
Okay.
Ila sasa ile jinsi ya kumtoako sasa kumleta sasa, ile nafanya njia sasa kwamba nimtoe,
Mm. Yeah.
hapo ndipo niliposhangaa.
Mm.
Hapo hapo kwenye udongo
Mm.
ninaona mwanga kutoka juu umemulika mahali nilipo, nikazirai,
Mhm. Okay.
kazimia
Mhm. Kwako hapo.
hapo kabisa
Mhm.
mpaka muda
Mm.
mzazi wangu ndiye aliyekuja kunitoa.
Ulishindwa kujitambua.
Nilishindwa kujitambua yeah.
Okay. Mhm.
Kwa maana hiyo napo nikafeli.
Ukafeli pia.
Sasa likabaki swali kichwani, sasa hawa watu nitawawezaje sasa kama ndio hivi
Mm. Mm. Mwanga ule pia ulikuwa ni ishara ya utukufu wa Mungu.
kabisa?
Okay.
Kwa sababu ulikuwa umetoka juu kabisa, yani ambao unaishia mawinguni huko ambako unashindwa hata umeishia wapi huko yeah.
Mm. Okay. Mhm.
Nikatulia, baadaye fahamu zikanijia vizuri tu nikawa ndani sasa.
Yeah.
Sasa nimeshaogopa hata kurudi kwenye kimdoli kile.
Sababu yashatokea mambo huko. Ehe. Mm.
Kakaa kama siku mbili hivi.
Yeah.
Baadaye sasa nikaenda kwenye kile kimdoli, nikakibeba nikakipeleka mbali.
Yeah.
Yeah. Nje na nyumbani.
Okay. Unaenda kukitupa.
Kaenda kukitupa.
Mhm.
Sasa hapo nimeshindwa.
Yeah.
Nikaamua kutafuta tena jamaa mwingine.
Mm.
Naye ni Mwadventista.
Okay.
Ni wale wale tu wenye msimamo.
Okay. Na imani kali. Mm.
Yeye nilimfuata majarubani.
Alikuwa analima. Majaruba ya mpunga.
Ya mpunga, lakini ni ya kulima kiangazi.
Ah, wanaandaa. Wanavuna, wanaandaa.
Hapana, naandaa.
Ah, wanaandaa. Okay.
Ya.
Mhm.
Alikuwa analima kabisa ya kiangazi ya kumwagilia.
Ah, sio ya kutegemea mvua.
Sio ya kutegemea mvua.
Ah, sawa. Aha.
Ya.
Mm.
Basi.
Na hiyo ulikuwa unamjua?
Ndio.
Okay.
Nilikuwa namjua.
Mm.
Kaenda nikiwa mbali namuona.
Yeah.
Sasa niliposogea simuoni tena.
Akaonekana.
Kabidi niongeze tena dawa nyingine ya macho ya kuona.
Mm.
Sioni tu.
Mhm.
Jamaa naye ni mtaalamu zaidi ya mimi.
Eh. Unawaza amekuzidi nguvu, lakini katika falme hizo hizo.
Ya, nikaenda nikavua kila kitu.
Mhm. Yeah.
Kaacha nikapaki kwenye machaka huko.
Mm.
Kaja
Mwenyewe kama mwenyewe.
mwenyewe kama mwenyewe.
Yeah.
Jamani nikamuona.
Eh.
Kenda pale mpaka pale tukasalimiana.
Mm.
Kapita nikazunguka nikaenda nikarudi kwenye mizigo yangu. Kenda nikachukua, nikarudi simuoni.
Okay. Mm. Ukiona vifaa haonekani. Aha.
Simuoni.
Aha.
Napo nikafeli, karudi.
Mm. Okay.
Sasa basi
Mm.
karudi nyumbani.
Mm.
Simu ikapigwa.
Mm.
Nauliziwa wale watu wako wapi?
Simu inapopigwa kwa maana ya ishara ya mawasiliano yawepo, aidha kukupa taarifa au kukuuliza kitu, ni inakuwa tu unasikia sauti inakwambia unauliza hivi na hivi, au inakuwa ni mfano wa nini?
Ni simu kabisa inalia, ni mahali hapo panalia.
Mm.
Ya.
Unahitaji kubonyeza au tu yenyewe ikilia tu?
Unapohitaji kupiga ndipo inabidi ubonyeze. Lakini kama umepigiwa ni kusikiliza.
Mm. Yaani kiriri alafu inajipokea yenyewe.
Yeah.
Inakuwa anaanza naye halo au ni moja moja kwenye maneno?
Yaani ni moja kwa moja kwenye maneno.
Okay.
Yeah.
Simu ikapigwa.
Simu ikapigwa.
Mhm.
Nikauliza, sasa wewe tangu siku zote hivyo watu wawili tu.
Mm. Mm.
Sasa unahitajiwa kurudi.
Urudi.
Ya ofisini.
Mhm.
Ziwa la Lake Tanganyika tena.
Yeah. Aha. Mpigaji simu ni nani?
Master.
Lucifer mwenyewe.
Ya.
Okay. Mhm.
Mara zingine zile alikuwa anapiga yule agent yule mnene yule.
Bonge yule.
Ya.
Okay.
Sasa hiyo ya mwisho alikuwa master mwenyewe.
Mm. Mkuu.
Ya.
Okay.
Kaitwa kwenda.
Mm.
Leo sasa nilienda
Mm.
kwa kutumia usafiri wa meli.
Safari hii unakwenda mwenyewe unapelekwa?
Ninaenda mwenyewe kabisa.
Ushakuwa mzoefu.
Ya.
Okay.
Nenda kwa usafiri wa meli.
Mm.
Kapanda meli Kigoma mjini hapo.
Meli ya kawaida.
Meli ya kawaida.
Okay.
Kapanda.
Mm.
Hizi ambazo zinapita kwenda Mpulungu Zambia.
Okay.
Tulipofika eneo husika,
Mm.
kwa sababu sasa ramani tayari na hii nayo ni rada pia.
Ah, inakuonesha.
Ya kwamba tayari umefika.
Yeah.
Nikamwambia manahodha, jamani mimi nimefika.
Mm. Kwa ile meli.
Ya.
Aha.
Nimefika.
Kibinadamu kabisa ndio nawaambia ile.
Kibinadamu.
Yeah.
Ya. Nimefika, napasa msimame, mimi nishuke.
Mm. Mm.
Hawakubisha.
Kwa nini hawakubisha wakati sio kitu cha kawaida?
Sio cha kawaida, sio cha kawaida, lakini wana uzoefu wa mambo hayo.
Mpo katikati ya maji. Ah, okay.
Ya.
Mhm.
Akileta kiburi ataleta vitu vingine.
Ah, okay.
Hata ajali.
Okay.
Ya.
Wakasimama.
Simama.
Mhm.
Tuposimama nikadumbukiza hirizi.
Mm.
Nilipodumbukiza hirizi, ngazi ikapanda.
Yeah. Mm.
Kaje kagota kwenye meli.
Mm.
Nikateremka. Nilipoingia kwenye maji na ngazi inaishiria. Hawa nao wanaenda.
Wakati umedondosha ile hirizi pale kwenye maji, ngazi ikaja mpaka ikagusa upande wa meli pale.
Ya. Watu wanaona.
Au wanaiona?
Ya.
Manahodha au hadi abiria.
Hata abiria.
Lakini kwa asiyejua kwake ilikuwa ni mshangao mkubwa.
Ya.
Okay. Aha, baada ya kuingia.
Kaenda huko.
Mm.
Sasa baada ya kufika ndipo kukawa na mziki mnene.
Mm. Mziki tena.
Mnene.
Ilikuwaje?
Sikia.
Ndio.
Tulikupa ukatoe watu wawili na uliapa, na unapoapa kwa kiapo ina maana una saini.
Mm. Mhm.
Wako wapi?
Mm.
Kaambia kwa kweli hiyo kazi mlionipa sio.
Mm. Mm.
Kiufupi siwezi.
Okay.
Ati unasemaje?
Mm.
Siwezi.
Mm. Mhm.
Ana akili timamu huyu,
Walikuwa wengi?
si ndio?
Okay.
Master wakati hayupo tena, wapo wale wengine ya.
Hawako wale wengine? Na pamoja na bonge. Okay. Mm.
Sasa huyu kaambiwa chagua neno moja,
Mm. Yeah. Mhm. Chagua neno moja.
ukae
Mm.
kwenye, ukaleta upanga ambao kuna ubao
Mm.
ni mrefu mrefu tu, afu upanga umewekwa pale.
Yeah.
Ni upanga wa design ambayo sijawahi kuona pia, ila una makali.
Tofauti kabisa. Mm.
Sasa unaambiwa kwamba ukakae hapo ujisugue dakika 30.
Eh.
Si umeshindwa?
Mm.
Ujisugue hapo dakika 30.
Manake ujikatekate hapo. Wewe mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Ah, I say.
Ni baraka baraka.
Hiyo ni balaa kubwa.
Hivyo ndivyo nilivyoambiwa.
Bonge mbona alikuwa na roho mbaya sana.
Si umefeli?
Eh.
Si umefeli?
Aha.
Na ulijidai unaweza.
Yeah. Mhm.
Hiyo ama wewe ufe.
Mm. Mbili hizo, chagua moja.
Yeah.
Kwa ukijinani vile unaona haufi.
Eh?
Ukijikatakata vile kwenye panga haufi.
Hapo haufi, lakini cha mtema kuni utakipata.
Haufi. Utakipata.
Yeah.
Okay.
Na utaweza?
Swali lingine hilo. Ehe. Eh.
Vyote vilinishinda.
Ila hukuvifanya.
Sikuvifanya.
Uliwapa jibu gani?
Sikutoa jibu, nilinyamaza. Bahati nzuri master mwenyewe akatokea.
Okay.
Machozi yakinidondoka.
Wewe.
Ya.
Kwa nini ulitoa chozi?
Muziki umekuwa mnene kwangu.
Okay.
Kifo, kujikatakata au niwe tahira.
Okay.
Vyote niliona ni muziki mnene kwangu.
Master kaja.
Master kaja. Kaniangalia. Kaniambia, kijana wewe ni mpuuzi wewe.
Yeah.
Nilikupa maujiko yote. Lakini kumbe unaleta ubabaishaji. Sasa nimekuongezea muziki. Kufa hutakufa. Hapa kwenye panga hutaenda. Lakini kaniletee watu 2098.
2098.
94.
94.
Yeah.
Na wenyewe ni watu wa Mungu?
Hapana.
Wa kawaida.
Wakiwepo familia yako.
Okay.
Nilikubali haraka sana.
Kwa sababu ilikuwa jepesi kwa angalau hilo. Ehe.
Nikiwa kule kule
Yeah.
nilivuta watoto wangu wawili.
Wawili. Okay. Na ili kulikuwa kuna kwa sababu ya ukubwa wa dawa unaweza kufanya chochote ukiwa popote.
Yeah.
Ah, okay.
Nikavuta wale wake wawili.
Okay.
Nikaambiwa bado. Kavuta tena watoto wawili. Maana nilikuwa na watoto sasa wanne.
Wanne. Okay.
Kwa hiyo wakawa sita.
Idadi ya watu 6 ikatimia.
Katimia.
Okay.
Sasa hiyo ni familia yangu.
Okay. Unapovuta, unaposema kuvuta, wanakuja au kule ndo wanakufa?
Yaani wanakuja. Kule ndo wanakufa.
Ah, wanakufa. Wakifika huko wanakuwa wazima au wamekufa?
Yaani sasa hapo ni kuliwa kabisa.
Ni kuliwa.
Yeah.
Okay. Na wale.
Wanakuwa kitoweo.
Ah.
Yeah.
Tukio unakuwa unaliona. Na uruhusiwi macho kuweka pembeni.
Hapana. Sasa huo ni mtihani.
Au na zile dawa zile mwenyewe zinakusaidia, zinakuwa ile roho fulani inakuwa hau.
Hata kama damu ni nzito kuliko maji,
Okay. Lazima maumivu yatakuwepo.
maumivu yapo vile vile, na ndipo unajua uchungu wa kuwa kwa shetani.
Okay.
So hawezi akakufanyia kila kitu akurahisishie. Lazima uhisi uchungu, upate maumivu, ndipo anajua kwamba sasa huyu ameshanyooka kunifuata.
Pate maumivu. Ah, okay. Ehe, baada ya kuvuta
Ndipo sasa makofi yakapigwa baada ya kufikisha wale sita.
ndio
Lakini nikamwambia bado natakiwa wa familia yako kabisa wawe 14.
14. Hapo mbali na wale familia yako ya kuzaa mwenyewe ni pamoja na kama kina kaka, kina nani, familia ya hiyo unazungumzia au 14.
14.
Okay.
Yeah. Basi baada ya hapo sasa utakuwa unaleta sasa tu, hata kama ni marafiki, rafiki wa karibu ambaye unaona kwamba huyu ni rafiki kabisa, nikupeleka
Au mwingine raia tu umekutana naye njiani.
mpaka rafiki ambaye mnapatana vizuri.
Wa kawaida?
Rafiki wa kawaida tu, raia tu, hamna rafiki au ni ndugu ndugu, hawara, mke, sawa.
Eh. Yaani lazima kuwa kuna kauchungu fulani kwa mtu ambaye anatoka hapo.
Yeah.
Lakini sio kama vijana kama hao unakutana nao mtaani.
Hapana, hapana.
Eh. Okay. Aha.
Nikarudi nyumbani.
Ndio.
Nikakuta kilio.
Kilio. Ilikuwa ni cha watu wote kwa pamoja.
Si ndio?
Ah, okay. Huku waliona imetokea picha gani?
Ghafla kuugua ghafla na kumaliza damu.
Kumaliza damu. Ah, okay.
Kimbiza kimbiza hospitali, walikimbiza wanne hospitali. Kafia njiani, wengine wakafika hospitali wakafia huko huko. Au wawili walifia nyumbani.
Na okay. Aha.
Lilikuwa zoezi zito.
Ni gumu kuvumilika. Okay.
Nilikaa kwa muda mdogo. Kawaida yetu Wasukuma huwa unamaliza mwaka ndipo uoe tena.
Ah, mwaka. Ah, okay.
Mimi sikuwa namaliza mwaka baada ya tukio la kifo cha mke.
Okay.
Kaoa tena
Muda gani ulipita?
miezi kama mitatu tu.
Miezi mitatu. Kisukuma ile ni utamaduni wa kabila.
Ya.
Ah, okay, sawa. Aha.
Nikarudi na wake wanne.
Wake wanne.
Ya.
Kwa siku moja.
Kwa siku moja.
Uliwapataje wanne?
Nilikuwa na dawa ambayo nikimshika tu akili zote zinahamia kwangu na kuondoka naye.
Ah. Hata kama alikuwa ni mke wa mtu.
Sasa mke wa mtu ni mke wa mtu. Hata kama ni mke wa mtu ukimtaka unabeba.
Eh. Sema kutakuwa kuna usumbufu kwa mume wake yule.
Ya sasa ni usumbufu kwa mume wake. Lakini pia tulikuwa na uwezo wa kumuondoa ya mwanaume akafa.
Ah. Ah, ili kuepusha usumbufu.
Ya.
Okay. Ehe, umerudi na wanne sokoni.
Karudi na wanne sokoni. Kaja nikawaweka. Kakaa nao mwezi mmoja.
Yeah.
Nikapeleka.
Kule. Okay.
Kesi kwangu zilikuwa hakuna. Wazee nao huko wakifuatilia fuatilia na wenyewe.
Ah, wazee wa mila.
Wazee wa mila si watafuatilia watoto wao kwanza waliolewa.
Eh.
Lakini sasa ghafla wamefariki, hujapeleka hata mahari.
Nakwaje?
Na mimi nilikuwa sipeleki mahari kipindi hicho. Yaani ilikuwa hakuna kabisa swala la mahari kwangu.
Ulikuwa unataka hasara. Yeah.
Mahari ilikuja nimeanza kutoa baada nimeingia kwenye nuru.
Okay. Baba zao wakianza kufuatilia, ukiwajua,
Ni kifo.
hakuna hata mmoja ambaye aliwahi kukutingisha kidogo.
Hakuna. Hakuna.
Au sababu na wao walikuwa wanafuatilia katika njia hizo hizo ambazo zilikuwa ni za mamlaka ya chini.
Kisheria walikuwa wanafuatilia kisheria.
Ah, kiserikali.
Kisheria ya.
Ah. Okay.
Mahakimu ambao nimefaulu kuwatoa 6 kufa kabisa.
Mahakimu sita. Okay.
Maskari polisi wenyewe hata usiseme.
Wengi.
Wengi mno.
Okay. Ah, walikuwa wanafuatilia kesi.
Ya.
Mara kuja kutaka kukamata.
Ya.
Ah. Aha.
Lakini pia kulikuwa na jeshi la sungusungu.
Mgambo.
Sungusungu kabisa tu ipo sungusungu ya Kisukuma.
Ah, ya Kisukuma.
Ya.
Okay.
Wao ni wanabeba mishale na upinde.
Ah, watu wa asili. Eh. Pindi zao muda mwingine wanaweka sumu kule kwenye mshale nini.
Hapo sasa wanaenda kukomesha mchawi, mwizi, jambazi vile.
Ah, wanaenda kumaliza kazi.
Wanaenda kumaliza kabisa.
Mishale inaua ile.
Yeah.
Na mtu akikubebea mshale lengo lake kukuua ile.
Yeah. Ila kipindi hicho, enzi hizo, ule mshale wa sumu kwangu ulikuwa haufanyi kazi.
Haupiti.
Yeah.
Ehe, wenyewe mgambo sungusungu wenyewe kama wangapi?
Kulikuwa na mtemi wa sungusungu, kamanda wa sungusungu.
Yeah.
Nao walishughulika nalo baada ya kuona mauaji yamezidi kuwa mengi, fuatilia, kufanya vikao vya nzengo.
Yeah. Okay.
Kwa nini hapa imekuwaje?
Pana nini?
Pana nini?
Mbona sio kawaida?
Lakini hata wale niliwatoa.
Okay. Ambao walikuwa wanatoka. Kuna watu walikuwa hawashtuki.
Kuhusu
Kushtuka kwamba mbona hata huyu akitaka kufuatilia swala fulani yeye anaondoka na mimi niache.
baadaye sasa ndio alianza kushtuka baadaye.
Ah, muda ulikuwa umepita kidogo.
Ya.
Ah, okay. Aha.
Walistuka kwa baadaye. Lakini baada ya zoezi hilo niliendelea.
Yeah.
Bado ukafika nikaamua kuwa wake 30.
Wake 30.
Yeah.
Kwa wakati mmoja au ni muda muda tofauti?
Ni muda muda tofauti, lakini wote ilikuwa ndani ya miezi miwili.
Ndani ya miezi miwili.
Ila ulikuwa hukai nao.
Nakaa nao.
Unakaa nao?
Yeah.
Miezi yote miwili.
Si ndio?
Ah, okay.
Yeah.
Na tukio la kuondoa ilikuwa wakati mmoja?
Kuondoa? Hapana.
Au kila mmoja tofauti tofauti?
Nilikuwa naondoa tofauti tofauti.
Yeah. 30 wengi sana. Ulikuwa unashiriki nao pia?
Yeah.
Kwa nguvu zingine zile au?
Ile hirizi ilinipatia nguvu zingine za ajabu.
Ah, okay.
Nilikuwa na uwezo wa kutenda tendo la ndoa na wanawake 50 kwa siku moja.
Kwa siku moja. Uchoki.
Sichoki. Lakini pia nilikuwa na nguvu za asili pia.
Nguvu ya ziada.
Hata kabla niingie kule nilikuwa na nguvu za tofauti tu kabisa na wanaume wengine.
Okay. Zilikuwepo. Okay.
Yeah.
Kichanganya na ile sasa ndo inakuwa Ah, okay.
Inakuwa baraa.
Aha.
Yeah. Basi.
Yeah. Mhm.
Baada ya hapo niliendelea kutoa mpaka marafiki
Wa karibu.
wa karibu.
Yeah.
Saa zingine sasa hata kama mtu tu tunachukizana naye, akijidai naye anajua jua, peleka.
Anaenda.
Mpaka nilienda kukamilisha hiyo idadi
2000
na 94. Ila 14 ni wale wanaonihusu mimi.
2094. Okay.
Yeah.
Okay. Aha. Ilichukua muda gani?
Miaka miwili.
Miaka miwili. Okay. Mhm.
Nikakamilisha idadi.
Ndio.
Nilipokamilisha idadi basi nikarudi kule.
Kipindi chote ulikuwa hujaenda?
Nilikuwa sijaenda sasa toka kile kipindi ambacho naambiwa kujikatakata.
Ah,
Ya, nilikuwa sijaenda.
Okay. Mhm.
Sasa nikaenda.
Yeah.
Nikafanyiwa sherehe ya ushindi. Na moja kwa moja kutoka huko ndipo nikapelekwa Pacific Ocean.
Yeah. Pacific Ocean.
Ya.
Okay.
Bahari wanaita bahari ya shetani.
Yeah. Okay.
Kule ndio kuna majini bara.
Wenye nguvu. Okay.
Kule ndiko kuna uchawi bara. Mahali ambapo unakwenda unachukua dawa ambazo tayari zimeshatengenezwa.
Siko tayari.
Ziko tayari kwamba hii kazi yake ni hii tu, kazi yake ni kuua tu, hii kazi yake ni kumuita tu mtu.
Yeah.
Yeyote unayemtaka anakuja.
Okay. Ndo kuna dawa kali huko.
Yeah.
Aha.
Kwa hiyo huko nako nilipelekwa sasa na master mwenyewe.
Lucifer mwenyewe.
Yeah.
Okay.
Kaa kule tukiwa na yeye, ila kwa maumbile kila siku anakuja na maumbile tofauti.
Anabadilika.
Anabadilika.
Ah.
Mara anatokezea tu amekuwa nyoka tu mwili mzima. Mara anatokezea nyoka mwenye mikia miwili.
Na akiwa anakuja kunakuwa kuna utambuzi wa kujua huyu ni master, sio nyoka wa kawaida.
Yeah. Yeah.
Ah, sawa.
Yeah. Si tayari umeshahitimishwa? Unajua.
Na kuna maagano.
Yeah.
Wakati kunataka kutokea kunakuwa kuna ishara yote kuna mwili labda kusisimka nini?
Yeah.
Ah.
Kwenye hirizi hapo.
Kuna hirizi.
Yeah.
Okay.
Inawaka.
Inatoa mwanga.
Panamulika.
Ah, okay. Pale ambako aliweka kidole chake akatoboa.
Yeah, hapo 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 hapo.
Ah.
Tulikaa kule
Yeah.
siku 9.
Siku 9.
Nikatolewa. Nikapelekwa Atlantic.
Okay.
Siku 9.
9 pia.
Tuko na master.
Okay.
Ndipo nikarudishwa.
Okay.
Sasa hapo nimeshaiva vizuri.
Yeah.
Kaja tukakaa kikao, nikachaguliwa kuwa mwenyekiti wa wachawi Afrika Mashariki na Kati.
Nani alikuchagua?
Kikao cha washirikina ambao walichukua nchi zote hizi za Afrika Mashariki na Kati.
Okay.
Yeah.
Wakakuchagua.
Wakanichagua.
Zilikuwa ni kura?
Yeah.
Kwa nini walikuchagua wewe?
Sikujua.
Okay.
Lakini sikuchelewa chelewa sana, nilikaa tu tena miezi kama 4. Mwezi wa 5 nikachaguliwa kuwa katibu wa wachawi tena Afrika nzima.
Katibu. Okay.
Ndipo nikachukuliwa tena kwenda kusoma.
Ah, ukaenda kusoma tena
Saudi Arabia. Miaka 4.
Saudi Arabia.
Yeah.
Kule ulienda kusoma nini? Kule ulienda kusoma nini?
Kule nilienda kusomea mambo ya Illuminati.
Illuminati.
Yeah.
Okay. Alikupeleka nani?
Master.